Analalanga hivi, yule analishwa na bibi kwa nyumba, yeye haendangi kazi na watu wanaenda kazi, analalanga hivi. Apigi ni hesabu ingine. Na anakuanga na mdomo kubwa kama hii yangu, analalanga tu hivi. Kula kama pikipiki, anakula kama robot. Nalishwa na bibi mjinga sana. Watu wenye wanateseka Nairobi wanalalanga hivi. Stress 24/7, anateseka tu Nairobi. Oh, Mungu saidia hawa watu. Wanalalanga hivi. Caretaker yule yenye anakulanga pesa watu bure kwa magorofa. Caretaker juu yeye hananga stress. Anakula pesa na anakula bibi yako, analalanga hivi. Caretaker analala akismile. Haishi funga macho yako akorare juu anafikiria watu wataiba ndani ya ghorofa. Analala hivi. Caretaker. Mtu wa nduthi analalanga hivi juu anajua saa 9 ashaamuka anaenda kazi. Mtu wa nduthi. Saa 9 ashaamuka anaenda kazi. Unajua sasa mtu wa nduthi akilalanga, analalanga hivi. Macho inaangalia mlango. Anaamuka mtu wa nduthi. Mtu wa nduthi siku hizi ni wajanja, wameweka alarm kwa nduthi huko wanapiga nini? Hiyo ni mtu wa nduthi. Alafu yule professors wale walisoma, hawananga stress mingi, pesa wanapata mingi, 200,000, 500,000. Analalanga hivi juu yeye ni mtu amesoma. Na gazeti kwa chest, gazeti anaweka hapa kwa chest yake. Analalanga hivi. Watchman. Watchman yule aliambiwa asome, akakataa kusoma. Yule watchman anafanya kazi. Yeye wakati anaiba kulala, watchman anaiba kulala. Watchman analalanga hivi. Watchman yule aliambiwa, endelea na masomo, panua akili, uende ufanye kazi tao, lakini yeye alikataa. Watchman analalanga hivi. Anaiba usingizi. Halali straight. Juu mdosi anaweza kuja anytime. Watchman. Watchman mko na shida. Unajua? Ukikosa kuchungana watchman hata mate inatoka. Sasa hiyo watchman anashika brake akienda chini, anashika brake, anashika brake. Mkubwa amekuja. Ako hivi. Tena watchman amerudi. Ako hivi. Sasa hivyo ndio venye watchman anaibaga usingizi. Alafu wale wenye maids, wale wenye wanafanyianga watu kazi kwa manyumba. Maid akitaka kulala, juu anajua mdosi anakuanga round. Maid akitaka kulala, analala. Yeye pia yake inafanana kidogo na ya watchman. Lakini sasa yeye anastuka sana. Yeye anastuka sana because anafikiria ni kama Uganda inaungua. Analangaga hivi. Maid anastuka tu.
Anafikiria ashavutwa kazi. Anaenda analalalanga hivi. Anafikiria Oria ashakuja kwa chicken, anaangalia kama chakula imeiva ama anafanya. Watchman ako tu hivi. Nini? Maid ako tu hivi. Akishikia mtoto, ashatushtuka huyo ni maid. Lakini sasa wale wenye wanafanya kwa ofisi ya serikali, hao watu hawana story mingi, walishoma kila kitu iko sawa. Ako kwa shina tabu, analala hivi na ni mchana. Jaribu kucheza na mdoshi kama huyo, anafanya mdomo yao hivi, anatoa nyama ndani ya nini na analala. Alisoma na kula kili yake, kuna mahali utampeleka. Ni saa 8 ashachapa kazi ya serikali na analala. Analala na Kisungu, alali na Kijaluo ama Kikuyu ama Kikamba. Analala na Kisungu juu huyo mtu alisoma sana. Wewe ni mjinga hukusoma. Ananini, anashika hii nini yake kidogo akifikiria kama gari yake. Bali alipaa gari, si gari iko sawa, anashika miwani yake. Huyo mtu.